Tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika, tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh, hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.
So niko na kitu ya mwisho mwisho, mnikubalie niseme hii ya mwisho. Umetaja dating, umetaja sijui mtu ana left, nani anapanga harusi, nani atafanya nini. Na niko na swali moja, one last question tukifunga hii segment yote.
Hey,
Who has it harder dating?
Nataka Wyre aanze hiyo topic.
Ni nani? Juu tumeongea
Because nikianza ata ni counter attack.
tumegusa vitu mingi za relationship, nikasema nafunga na haka.
So unataka kuni counter attack.
Nataka uanze.
So do you think women have it harder than men?
Than men in dating.
You tell me, what do you think?
No, mimi niko kwa men have it harder because of why and how and what
How Why? Why do Why do men have it
And who?
and who?
harder?
Number one, haikuwa AI, tulikuwa tu tumevaa hivi, hakuna mtu amechange.
Yeah.
Tukasema ni aje? Men, men.
Haikuwa dating. Hiyo haikuwa dating, Wyre. Ilikuwa dating. Haikuwa dating, hiyo ilikuwa kujibamba.
Ngoja, hebu ulize hiyo swali.
Who has it harder in dating, men
Who has it harder in dating?
In dating.
or women?
Dating, actual dating.
So kwani mkidate mtadate tu? Hakuna kuguzana?
Sema tu point yako bila kuniuliza hiyo swali.
Point yangu ni so after dating alafu
Juu unajua dating iko na all categories, si ndio?
dating is very easy.
Iko na conjugal part, iko na date, iko na outings part.
Yes, iko hapo.
Acha kukwamia hapo. Tusonga na kidogo, tusonge pale mbele onyi.
Onyi ako hapa hataki kuenda mahali.
Tuko na hiyo kwenda out, kuna communication, kuna expectation, kuna vitu mob. So tunaanza na one at a time. Expectation.
Mi ati expectation.
Who has it harder in relationship? Ikuja ni expectation.
We, sasa mmeni confuse.
Do men, okay, we sema vile ungesema basi, who has it harder in dating?
Who has it harder in dating? Me, I'll say men.
Why?
Why?
Why? Yes, why?
Men date who they can. Women date who they want. So hapo kuna comparison gani? But sasa ukiongeza hizo vitu mingi, hizo spices, sasa we can debate.
Because unacheki hizo spices zote zenye nataja, those are the things that make up a dating situation, courtship.
Sasa ukiongeza hizo vitu zingine, unajua pia nitaongeza miaka.
No, dating is dating, obviously.
No.
Siongee kuhusu dating ya high school.
No, kuna cap. Kuna cap. 18 after umetoka shule ama uko kole ama uko wapi. To around kitu 30.
Oh, wacha tuseme mature dating.
Ni ngumu.
Mature dating between 25 to 30.
Ni ngumu sana kwa mwanaume.
Mature dating.
Mature dating.
25 to
30. Wachana na hii ya kwenda kupiga tao picha.
Na tuko na tuko.
Okay, so hamtaki kuongelelea watu wa 35 na 40.
Kuingia Santon. Kuingia. Ndio nasema kwenda hivyo.
Okay, basi 25 to 35.
25 to 35.
Hata tuseme to 40.
To 40 sasa hapo tu si unasikia.
40 ni wazee, 40 wamezeeka. Hao ni watu wazee.
Si unasikia.
Ah, those are old people.
Oh, in short, mature adults.
Tunaongelea youth, yes, mature youth. 35 to 25. Was it harder?
Because mtu ako 40, let's assume ako married.
Yeah. Na huyo ni senior bachelor in fact.
Let's assume.
So
Okay, tufanye hivi. Tufanye hivi.
Wewe ongelea dating.
Mimi yangu wacha niimalizie hapo.
Sawa.
Maybe as you're speaking I can pick on something. Sasa nikatane ama niongezee. But mimi kwangu ni men.
Yes.
Sasa mi hapo hamtanitoa na nimepeana reason yangu. Men date who they can, women date what they know who they want. Ati what?
But do you think when we hit, change kwa example ya 30 vile wase wengi husema wakati mzee amefika 30 ndio inamhit like wolololo. Lord, Lord, sitaki tall, dark and handsome.
Nipe tu yoyote.
Akikuja tu nitampaka rangi.
Nipe tu. Sasa nimewaambia sasa mambo ya miaka.
Ukinipea light skin nitampaka tu rangi.
So tukiingia sasa hapo kwa miaka, now we'll have a reasonable conversation here.
Ndio maana nimesema mature. Ndio maana nimesema mature for you.
No, ikifika 30 sasa ni ladies. They'll have it a bit harder.
Ladies will have it a bit harder than 30.
A bit, yeah, bit harder.
Why?
Number one, no offense. No offense.
Take offense. Take offense.
Number one, a man sasa hapo ndio amefika, ameanza sasa naona, ameanza kujibuild. Na huwezi niambia nikiwa 30 bro, Na hizi mashida zote nimekula na sijapata mtu.
Yeah.
Ama nilikuwa naye tukakosana, nimeonyeshwa dust for like, wacha tuipe hata miaka 6 kutoka 24. 24 unajua nilikuwa kijana barubaru.
Yeah.
Yeah? Ungeniambia shit. Sasa kutoka 24 maybe up to kitu 30, 30, tuseme 33.
Yeah.
Ile dust nimeona na ile experience yenye nimeona.
Yeah.
Bro, you don't tell me ati niko 33 nataka mumama wa miaka 30. No, na. Ningetaka mumama ningechukua nikiwa 25, nichukue wa 35 ama 40. So right now nikiwa around kitu 34.
Wasichana wadogo wa miaka 30 ndo unaita wamama?
That is your opinion.
Watu hata hawajapona kitovu.
Now that is your opinion.
Wasichana wadogo wa miaka 30.
But now, bro, now I have choices.
Hey, take offense, take offense.
Sijajibuild sana, sijajibuild sana, but from my experiences nimejibuild kidogo kidogo. So it's either niumie tena miaka ingine ngapi? 3. Nigonge 36, 36.
36.
Sasa nitafute kasungwa, nitulie maisha. Ama kama niko kwa haraka pia mimi niseme Mungu, sasa naona ni kama nazeeka anyone. But bro, mwanaume kufika hapo sasa naona ni kama kinatee, sasa nataka anyone. Na life imekugonga. I think ni 40. So that's why they say life starts at 40. Sasa nikifika 40 ndio nitasema hey, anyone now. I am lended.
Nimesurrender.
Nimesurrender. Anyone.
So for you, men, it's easy from your age 18 all the way to 30.
No, it's very hard for them.
Oh, ni hard for men, easy for women from your age 18 all the way to 30.
Very hard. Yeah, easy, easy. Yeah, they choose.
And then it's harder for women from 30.
Hata atakwambia akisiko ubaya, wallahi Waire, I love you. I love you. But mazee tutakula mapenzi. Si unaelewa babe?
Hapo ndo ukimpeleka
Si unaelewa babe?
kwa altar akiambiwa for better for worse, asemanga for better for best. For rich and for richer.
For richer and for richer.
Yeah. Hapo utaona dust. Hapo you will see dust, bro. I'm not lying to you.
Okay.
So you honestly think that women do not have options after, say, 30? Okay, wacha. Umesema mama wazee wameanza wapi?
Acha nisirudie, wasinipige, wasinitime pale.
Okay.
Nikitoka nikigonga moja mbili nikitingika kuja.
So, hapana, ngoja, ngoja, tuende pole pole.
Wacha tudeal na wewe.
So you think women do not actually have options ukifika 30?
I don't think it's reality.
You know, just settle for anything.
It's reality. That's why mmejaa kwa dating site na kwa Maina and King'ang'i.
Let me tell you, Maina.
Na kwa Gidi na Ghost.
Wanafanya nini huko?
Oh, so you don't know.
No, I don't. I don't listen to radio.
So unaongea ukiwa na experience gani?
Wale wa pipi alirudi nyumbani kwa nini? Alikula unga.
Patanisho.
Exactly.
You see? So,
Patanisho, hiyo haina dating. Those are married people ndo wanapatanishwa.
okay, tuachane na mambo ya radio. Tuachane na mambo ya nini. It's the reality. Ingia kwa dating sites. Ona. Dating sites, the real ones. Achana na hizi za usherati. Sijui ati zinaitwaje hizi map za nini mtu hizi za mavijana.
Sijui bro.
There is one kamoja ka famous. Hizo za ustainda.
Tinder.
Hizo za usherati. Sasa kuna sites za kama kina Kilimani sijui mams hizo maupuzi hizo. Now those zenye umesema, hizo zenye umesema ni yeah.
Kilimani moms and dads. Mature.
Ukiingia unaona tu hey hey sijui what, hey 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 admin.
I am a 34 years old in Kitui.
Sijui 34 year old, yeah.
I'm looking for a young 25 years old.
Yeah, I'm looking No, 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 no young, no young, no young. I'm looking, they want to settle. No, wale wako serious. I want someone to settle with.
Okay.
Wacha na hawa sijui I'm available tonight. Nataka mtu ambaye ako from 23 to 30. Hawa wanataka ni kirongi. Nasema now serious. These people want to settle.
Yeah.
Wana ati sijui ati ya 25 year girl anasema hey admin hard hide sijui my ID.
My ID.
I don't know, I'm 25. I'm looking for a serious man to settle with. Oh, come on. Huyo sasa huyo ni mjanja kuliko miaka yake. Wewe bado wewe sasa ndio hujamea kitu. Unless sasa ulianza kuona dust ukiwa 16, uko na 10 good years ya experience ukiwa 25. Unaona? But uto tumekatoa tu experience lazima. Go enjoy life, reject men, mwambie ni aje kababa. Walai nakupenda. Na walai lazima nitakuzalia mtoto, lakini chakula mapenzi kweli.
No. Yeah.
Wacha kwanza niende na ule mbaba nikaa nini nini. You see, you have option.
Do you agree?
I don't.
Ndio maana tuko hapa, tuko wengi.
Okay. Why don't you agree?
In fact, kuna kitu nilikuwa nimeona recently, ilikuwa inasema women are forced to get married early It's not because of your age factor ati unapushiwa uolewe because anga ukizeeka nini nini. It's because
Ngoja ngoja kidogo nikae vizuri. Ni kama nahitaji notes.
women wana mature more with age, right?
Tukuongezee nini ingine? Mic ingine.
Nitakugonga ngumi. Women wana mature more with age. The older I get, unajua kama tuseme, sitaki kusema miaka yangu sababu msichana asemangi miaka, lakini 5 years ago zile vitu ningesettle nazo, sahii nakaanga hivi chini na question kamo.
Hii ni own goal. Sijaona own goal.
Kamo karibu niji,
Yaani deadly hiyo.
because nashanga unashanga nilikuwa nimeona nini, right? So that person was saying women wakiget older wana realize a lot of things they don't like about men. Now there's been that trend lately, right? Another lady was saying, in fact, if the world wangekubali, women would like wanawake wanaweza kaa na wanawake wenzao and then live, let men fend for themselves. Mwanamke ukishakuwa mjanja, a man is not a priority. And please note that in today's world, marriage is not a priority for many women, right? Watu wamejanjaruka.
Okay.
Nilikuona. Si nilikuona. Kuna topic nilikwambia nitakuona.
Wasichana wamejanjaruka, so
Ni kama amesema nipe the biggest sword. It is my time.
Alafu ni who shines last shines best. But ni sawa tu.
Si kama kitambo ati marriage ilikuwa goal for women. Right now, in fact, I'm not looking to get married. Nataka kujibuild mimi as a person, right? But sasa, honestly, I think sasa opinion yangu on your question, I think that both parties suffer in equal measure, right? I think kila mtu anateseka kwa dating, right? Sababu kama ni wewe mwanaume unafaa kutafuta msichana uchase, unaweza kuwa rejected, unaweza kuwa broke.
Hapo kwa bro.
Na wasichana wanataka mwanamume.
Mwanamke anaweza kuwa broke ama ni mwanaume anaweza kuwa broke.
Hapo kwa mwanaume.
I'm talking about men.
Tuko hapo kwa broke.
Unaweza kuwa broke
Oh, unakwama kwa hii topic mali kwingi sana.
Na conjugal right.
na mimi sitaki mtu broke, you get? So wanaume watateseka kivyao, kuna utakuwa rejected, like unajua ile inasemanga huwezi afford type yako, una settle na huyu, yeah, juu type yako ni ule na you cannot afford.
Mwenye ako chini kidogo. Type yako ako juu.
Yeah.
Okay.
So inaenda hivyo, wanaume wanateseka in that aspect. Alafu sasa kuna wasichana, tuseme sahii mimi nikienda mahali nipate watu wamekaa, niwaambie I'm dating six people, first of all, it's morally illegal. Kutakuwa na a lot of issues, right? Ama hata kama na cheat na watu wawili, na date mtu mmoja na cheat na watu wawili, society wanakujudge sana. Lakini mwanaume wewe ni ndume, eh?
We didn't make the rules.
Wewe, I didn't say you did. I'm just saying
Oh, si ni nature.
nature which
Venye nilikuwa niseme venye wanawake wako na tunyondo. Ni nature tu.
Men are naturally polygamous.
It's just the nature.
So point yangu ni, honestly and truly, both parties wanatesekanga in dating regardless of age. Si ati nikifika 30 nitasettle, nikifika 30
Sasa huyu ametesekea wapi?
Modern
nitasettle na anything.
Hapo kwa polygamy.
Hapana. In fact, sahi umeniita date Wyre, si ndio?
Ametesekea wapi? Mimi sijamsikia.
Wewe unaweza toka tu hivyo hivyo vile uko, lakini mimi no, wewe exactly, mimi I'm expected to look some type of way.
Nimekwambia mi I don't mind about fashion, lakini msichana lazima ung'are. Yes.
Umeni by you, the man.
expected by who? I think hapo ndo mahali huwa mnakosea.
Hapana, no. Usiwezi kuja vile na nikikaa vile nataka.
Tukienda date, akuje venye yako, venye anataka.
Sikia, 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 sikia.
Ah, zi cheki.
Hear it from a man.
The thing is, dem kuvalia atavalia vizuri, si ndio?
Of course, cough.
Apige makeup, afanye nini na nini na nini, si ndio?
Hata si story na makeup because kuna watu natural.
Kung'ara tu, yeah, kung'ara tu.
Lakini saa ingine niko kucha zimevunjika.
Si saa ingine kung'ara.
Kila wakati.
Sikia, kucha zimevunjika, nimeitwa date,
Kwa nyumba vaa t-shirt wewe. Sawa.
nimeangalia hii mahali naenda, siwezi enda na broken nails. Sawa. So both parties have it hard in dating. Both. Wyre, it's both.
Huyu tutapigana na wewe.
Both parties have it hard.
Unajua dating yake ni gani?
Yeah.
Dating yake ni ya kwenda date night.
Alafu wewe kwenda wewe.
Sasa
Alafu sasa shida ni eti hiyo unataka ikae kama traffic ya Nairobi. Hakuna mtu anakubali, anataka kukubali yeye ndo ako na makosa. Kila mtu is having it hard in dating.
I thought you were winning. Bure kabisa, tunakuchinja bado. Sifanya nikung'oe kucha ukitaka kunipiga. Bado ni sawa, tunakuchinja.
It's been real. It's been real. It's been wagwan.
Mmepigana, mimi nimenyamaza.
Oh,
Nimenyamaza tu naongoja mchinjane, mmalizane.
chagua mtu wa kupigana basi na yeye.
Ah, ah.
Pick your fight.
Mtu wa kupigana wangu alishaboeka, alikaa huko.
Utafutie mtu wa kupigana.
Pick your size.
Alishalala ako huko. So personally, nitaenda na two sides. Side number one, when it comes to societal expectation of dating, men suffer. Wacha ni explain.
Explain.
Wewe hujapick mtu wa kupigana, so tunakungoja tu ji-explain. Sasa
Wacha nijivurute ipande, nijitwange, nijiite kamkutano, nijipige kibare.
wewe pigana tu na wewe mwenyewe.
In this point, in this way, bro, ukitoka uende out na dem, si ndio? Safety ya hiyo dem iko on you. Well being. Bro, ushapata na wale madem wa sasa unaniita tukuje out, nakuja na utalipa cab, nakuja tufanye, na tukimaliza juu ni mchana, tutafanya nini ingine next? Movie.
Kamwenyweso.
Haya, tusiende huko, tumepitia place, tumekula choma nini, movie, mmerudi home, mmetulia. The only thing that naweza support women in the dating world ni I think we as men tulijieka in a certain situation that lazima tu juu bro, ukikuja uniambie unajua tulikuwa out na mama, bro, mama akasema waiter, usimsumbue, ikuje hapa.
Kam venye iko ikiwaka.
Ikuje hapa. Hiyo kitu itakusumbua kama mwanaume. Na reason ni nini? Hakuna mtu kwa society amekuja akwambia Wyre kama wewe ni wewe unafaa umake sure mmejua mahali mtaenda muone movie, ni wewe uta make sure popcorn iko hapo, ni wewe uta make sure atafika home. Kuna cab after date, unaweza kupatia cab ama nikungojee uitishe cab. Ukifika home ulifika sawa, but wewe kama Wyre utakuwa like, mama passenger princess, here is your seat, kaa hapo, umefunga safety belt, ah, my bad, safety first.
Angalia sutra.
Umpeleke, umfikishe home, si ndio? Nani amekupea kazi ya kumpeleka nyumbani?
See, it's your duty as a man.
Nani amekupea kazi ya kusema okay, wacha niende nilipe movie?
It's your duty as a man.
Who made those duties? Who made those rules that?
Nikisema I'm an independent woman. Niseme nitajilipia, I take care of my own bills. The society will label me as difficult, bitter and difficult.
Okay.
So sinika in my soft girl era and let you do everything because you are in your masculinity. Those are masculine things.
I support, by the mi support femininity sana na masculinity to an extent.
Get a bill.
Una get? But pia vile nimesema kama wanaume tulijiweka kwa box fulani. Because blow blow shit we.
You have to pick someone to fight with. Now you are fighting with yourself. I warned you.
So bro, dema ati ni alikuita out, ni akakupangia mahali mtaenda na akakuambia kababa, kaa hapa ni kudrop home. Naenda kudrop home bro, ego yako, self esteem, chinja tupa Nairobi River. Hiyo imeenda. Why?
Uli grow up ukajua society inataka nifanye hivi. Dem naye aka grow up akijua mimi nangoja tu.
Mi ni kushow up tu. Show up.
Nangoja tu.
Mbona niulize aje?
Kama ni kuvuka barabara, nilichukua akili ya look right, look left, nikaweka kwa mfuko na ngoja nishike mkono tuvuke
Show up.
Mbona niulize aje?
barabara.
Acha nikupeka story kwanza.
Eh, hapana.
Kabla uulize na I hope utasahau.
Sitaki story zako, sitaki kusahau.
Niko na ka story.
Acha niulize hivi mzee.
Niko na ka story.
Ah, na
Tulikuwa tunatembea na beshte yangu. Ulikuwa mahali kuna trench, kuna trenches. Ni big wewe, kama sema kutoka hapa hivi vile hii meza inatoshana, so trench zinatoshana hivyo. Tuko na beshte yangu tu tunatembea. Tulikuwa tunapish. Unakanyanga hapo, unaruka, unajipata ile pande ingine. And then tulimaliza kuruka tukakaa hivi tukasema kama sasa chali yangu angekuwa hapa, naweza ruka.
Amwezi.
Hey, mpaka unakaa aki babe na nikianguka hapa ndani.
Oh my God. Utanibeba? Tunaruka hapo, tunaanguka vibaya sana ndani ya hiyo mtaro.
Because that's what society expects. Juu nikiwa peke yangu, sasa si ni mimi dem na chali hapo saa hiyo, so lazima ni psh.
Sijasahau bado.
Uliza basi, uliza.
Umemalizia wapi wewe?
Eh?
Umemalizia hapo kwa sijui what society thinks and everything.
Utasahau.
Eh.
Si umerudi tu kwa point yangu.
Societal expectations.
Umerudi tu kwa point yangu. Point yangu ni yes, men have it harder.
Harder to a certain point.
Yeah.
Lakini it's not hard. You know,
It's hard because
But
roles of a man is to provide.
sikia, huyu amesema mambo ya nails na nini na nini.
Ngoja.
Na wewe ukakuja ukasema ukiulizwa ni aje, sasa nakuja date na nini outfit.
Roles of a man, wait, protect, lead, protect, provide.
inakwanga triple P, provide, protect, penetrate.
Anza na lead basi utamalizia hiyo penetration.
Hello.
Ngoja, wachana na hiyo ya mwisho. Mimi niko on lead, protect, provide, right? Hizo vitu hazifai kukua hard for you kufanya. In fact, I hear men saying that men love
Hadi si hard. Mimi nikusindikize. Unajua hiyo jani ya kwa giza, nimekupeleka kwenyu na rudi ukiwa mbio.
Unarudi
Imenikumbusha story ingine. Imenikumbusha story ingine nikiwa ocha. Sisi tunatoka home tunaenda place ingine na kina bro na wasee wengine usiku. Tunaona unaona ile moshi ya fegi, ile ya red katip. Ina move hivi, ingine ina move hivi. Unasikia wasee wanapiga story kwa kanisa, so like hey, na ni kama ni wawili. Alafu wanaongea ile design ya hapana wewe. Mimi nakushow, alafu wana change tone. Bro, vile tulifika karibu na huyo msee, ni msee mmoja. Fegi side, fegi side. Anajiongelesha, ana reply.
Ndio aweke uoga.
Na anashinda akisema, hey, mimi mtu hawezi niambie hivyo. Mimi panga. Namalizana naye hapa. Kwanza anasema, tuende tufike nipatane na yeye. Mwingine anamwambia hapana, achana na yeye tu, hakuna haja. Hapana, lazima bro. Exactly. So
Alikuwa ametoka kusindikisha dem, si ndio?
hey, alafu anasema ati we have it easy. Distance ya between mali nimekuweka nirudi nyumbani. Ile mbio mtu hutoka hapo katikati. Inakwanga mimi na Mungu tu ndio tunajua vile tafika nyumbani.
Bro, mniruhusu nichome kidogo. Mniruhusu nichome kidogo.
Choma.
Acheni tu nichome kidogo.
Ukitoma sana sukra na kunyang'anya kiberiti.
Choma.
No, at the end of the day, if she can provide for herself, ajiundie nywele, sijui outfit, nini nini, una get?
Miss Independent.
Then anakam date yao.
See, I think date ni ya kujuana nini nini.
So zinataka utake on those responsibilities. Niache kujiundia nywele na
No, date inakwanga
Oh, hivyo ndio a normal human being anafanyaga. Hata mi naenda salon nakaa chini naunda nywele na naenda pale hivyo Mukere naangalia katruza kapoa nini na buy.
story ya ndugu mboga nini? Bana wewe.
A normal human being anafanyaga hivyo.
Mostly date.
Nimekuja hiyo date ndio uanze kufanya hizo vitu. I want to be in my feminine era.
See, me I think tume mistake purpose ya dating.
No, I think
Dating inakuanga kuconnect.
yeah, exactly. Bas.
Lead, protect, provide.
No, dating, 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 dating.
No.
Si ndio hivyo bado?
Like dating ya kujuana, dating ya kujuana.
Sasa tukifika kwa kuna piece zingine tukiguza
Oh, kwa kujuana.
Mkidate ati mimi na yeye tulikuwa tuna date.
Oh, kuna courtship, kuna dating na courtship.
Mulikuwa mna yes.
Tuko dating.
Yeah.
Na sasa kuna marriage.
Ah, dating. Dating, I'm coming for the free food. Nilishasema hivyo kitambo.
Exactly. Sasa wasichana wote wangekuwa nasema hivyo, tungekuwa tunaishi place poa sana sisi kama ulimwengu.
Lakini ulipe cab, ulipe cab, ulipe cab na usiniite coffee date juu sitoki kwangu kwa nyumba nikikaa smart nikakunywe maji na
Unaona, hata mimi venye nasema kama hakuna pombe, me don't call me.
Mtu angekuwa na accept.
At least we're in agreement. Can we be friends now?
Ah, no. Bado tano, bado tano.
No.
Sasa hapo tuna agree. Date, mi nakuja kula food ya
Bure.
Yes.
So ni mimi kama Waire niamue ni aje, niko na pesa ya kuspoil msichana na food ya bure.
Uko na pesa ya kuninunulia chakula na kunilipia cab?
No, we tuko at the same page.
Yes.
How do you define dating wewe?
Dating.
Yeah. Ukisema we are dating, unamaanisha nini?
No, I think wasema misuse hiyo term. Mi naona tuangalie kwa Google inamaanisha nini.
No, wewe ukisema you are dating.
Hapana, tuambie kenye unafikirianga sahi in your 30 years of living.
Hajakwambia poa.
In your 30 years of living, wewe unafikirianga dating ni nini?
Amekuita mzee. Zimerudi sita.
Zimepita, zimefika sita sasa.
Aya, how do you define dating wewe?
Dating in my 30 years of living, kama vile mmeambiwa na secretary wangu, sababu nikipita job nampeanga idea niekee.
Amesikia vibaya.
Jamaa amejaa.
Umesikia vibaya.
Oh, mi ni mzee, mi ni mzae, mi sijakataa.
Unamtoa kwa soko.
But ni sawa tu, ni sawa.
Kijana mdogo hata kitovu haijapona.
Mazee, hata ndio najaribu kucrawl nione kama nitaweza ku.
Meno hazijamaliza kutoka.
So dating, in my 30 years of living, ni hiyo part ya before muanze inaitwa courtship. Yeah. You date kujuana.
Hiyo kujuana.
Yeah, hiyo kujuana. That is what we call dating. But people,
Hapo ndo mnaanzanga, what's your favorite color?
yeah.
Yeah, na alafu kuna talking stage na dating.
No, staki tuiweke hiyo yote.
Acha tu group yote dating na courtship.
Sababu what happens ni ati by the time ndio maana kuna hizi debate mingi za oh, who should pay sijui food on the first date, sijui should we go to your place or my place, ama kila mtu ende in the first date. Unaget hizo vitu zote because watu wana confuse. Na hiyo yote I think inatokana na wasichana.
Hiyo ni topic tunafaa kukuwa nayo ya first date rules.
Wanakimbia sana.
Should we?
Yes, they don't know about where is your place. Where is your place?
Okay, we wacha kuepa. What is your definition of dating?
Si nishakwambia ni hiyo part ya kujuana.
Oh, amesema stage.
Okay.
Yeah.
Haya, what is your definition?
Na ilitoka na wazungu hiyo ya kwenda dates, kwani sisi kitambo tulikuwa tunaenda dates? Si tuliletewa mambo ya kwenda dates sisi.
Wazazi walikuwa wanapatana kwa mto. Acha nikusaidie kubeba haka mtungi.
Yeah, it's dating, wanajuana tu hapo.
What's your definition of dating?
Ni kama sina.
Juu kuna kitu ametaja niko like, hey, huyu
Ni kama sina.
Ametaja nini hiyo?
ameguza kwa kina ndoa.
Ndio hiyo nasema. By the way, ladies wakiweza jua their place in a man's life, life would be very easy. Kama huyo amesema ni aje nikikam date, food ni ya bure. You see?
Mnaonanga ni date ya kwanza ya pili. Who are we?
Sasa ukikimbia sasa kuna wengine, you see, kuna wengine sasa tuache kuonea tu hawa side yao.
Siku hizi inabidi mwanaume anauliza hiyo swali.
Yeah.
Kuna sasa hii side ingine ya mmeenda date, the first date, mshamalizana, utakosa aje kuulizwa who are we? We are sinners.
What are we? What are we?
Okay, we are sinners, but utaulizwa tu. We are just sinners.
What are we?
Watenda dhambi.
But utaulizwa, you see.
Utaulizwa. Uh-huh.
So a woman should know his, no, her place in a man's life.
Uh-huh.
Tuna avoid hizi scandal mingi, scandal mingi za oh, sasa dress sijui nini, hiyo ni ya bibi yangu ama deme yangu nikimwambia twende date. Yes, kadress sawa, nywele poa, nails eh. That is your place as my girlfriend ama my wife. Naona? Sasa wewe hatujuani, nataka tujuane, ushaanza kuniambia dress. What the fuck is wrong with you? So know your place in a man's life, maisha ikuwe poa. Wacha nikuulize swali bro.
Uliza, uliza.
Muulize, muulize. Muulize.
Are there, no, acha nikuulize basi.
Ah, muulize.
Acha nikuulize wewe. Ushaiona wanaume malaya? Are there men whores? Yani ile hoe ya prostitute. Ile ya
Wamesema kwa kona, honey,
Mm-mm, I don't think I have.
why?
are there male escorts?
Yeah, they are. Lakini yao ni
Are they common?
Escorts.
yeah. Yao ni
Where? Ulienda US lini ama UK?
hata Kenya wako.
Wapi?
Kwani ukianza kuwekwa na wamama wewe si escort na wanakurefer kwa
Ah.
When Ben 10.
Come on,
wenzao.
Ben 10.
wewe ni Ben 10.
Kwani Ben 10 na escort difference ni you doing it for the money?
No, escort ni maho ambao hawajaenda group, wameenda si group of schools, wameenda high school, si secondary, si secondary.
Si mapoko.
Unajua hakuna mwanaume poko pase mnasemanga ni naturally polygamous.
No, sawa tuwaite ho, but my point was ya kuuza.
Juu wanaume wengi ni Si wanauzanga.
Ya kuuza. That was my point. Wanauza nini? Polygamous wanauza nini? Na in fact ni kununua wananunua.
Hapana.
You understand? My point was, are there men?
Wale maboy na wamama, wale maboy hudeal na wamama.
Tuachane na hiyo, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo ya wababa.
Si but si anauza.
Si kuna mademo deal na wababa.
Eh, si they are hoes. Na pia wanaume wanadeal na wamama, si wanauza.
Haya, sawa, wacha nirudi kwa streets.
Unapeana service, unapewa pesa.
Wacha nirudi kwa streets. Are there, kila mtu anataka pesa.
I said no, I said no. Hakuna kwa street.
Kila mtu anataka pesa. So
Mkirudi street mniite, mimi naenda maandamano. Mimi sirudi yenye mnaenda.
kila mtu anadai do. Kila mtu anadai do. So Ben 10, mademo wa baba hiyo tuachane nayo. Hiyo at least wanajitambua what they want, ni vile wataki kujianika kwa street. Sasa tuko hapa kwa wa streets. Are there men hoes? No. Why?
Juu men are cheap. Can find dick anywhere. You don't want to buy.
But I think that even makes them more whores.
Yeah, I agree with you. Shika tano, shika tano.
So
I agree with you.
ni ati naona logic yake imeenda the other way ya chenye anasema. Hiyo logic yake inaenda the other way ya chenye anasema.
Now let me give you my point why. Yeah? Again, men get what they
They want.
No.
They can.
If you can afford kasusu pale 150 and you have 150, then you pay 150. You see, if this lady is worth all this trouble, twende nikubuyie tei, sijui tulianza na date, tukaenda movie, tukaenda sijui tukakunywa nini, kabaje tukigonga kanakuja 10 Gs na sina kaa kwa nyumba naenda nachukua mtungi ya Arimis.
Unaweza
You see?
Tumeingia kwa wanyonge.
You see? So if she's worth all that trouble and I don't have that money, I just appreciate. Madam, we ni mrembo, but siko ligi ya
Unaweza enda date ya nini? Waire akupigie, "Hey, tufike hapa kwa mse wangu wa mtura."
Unaona tena anacheka. Mbona tena anacheka?
Mambo na Sukre. This is my sworn enemy.
Aya, Sukre akupikie simu.
Twende chuo, twende chuo.
Ama tutafute jina kama Gitau.
Hapana, tumia zenye ziko hapa.
Ama Omosh.
Hata tumia Wairuri, in fact tumia Wairuri.
Aya, Sukre.
Okay.
Unaweza taka kupelekwa hiyo date that ana do, like tufike tu hapa kwa mse wangu wa mtura atukatie mtura yetu ya so tuende tukiitafuna pole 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 pole, tuangalie magari wale wasokukaa kwa highway.
Date za visa zilipendwa.
Wametandika kaleso pale kwa highway pale KU, wanaangalia tu, wanaangalia.
Zilipendwa. Yeah.
Unaweza enda date kama hizo?
I think ina depend. Ina depend.
No, wewe si ina depend.
Hatutakujaji.
Wewe.
Hatutakujaji. Mi naweza, mi I can answer for her.
Sasa
Ah ah, wewe kaa kando ajibu kwanza.
Si ni nyinyi, si ni mimi mmeni, mi juu najua hata jibu.
okay, no, you know, by the way, honestly, sasa hata mutura sikulangi.
Mi I can answer for her. No, I will answer for her. The point is not Mutura.
Aya, Santon.
Si kuna kwa mzae hapo.
Santo.
Kuna kwa mzae hapo.
Eh, Santon, hizo chipo na nini za Santon za wanchwani.
Kama nakulike naeza. Kama nakulike, like nakulike kabisa, walai naeza.
Ndio una get kumjua au jua ile vizuri, mlipatana mka exchange number nini nini.
No, she won't. And I'll answer you your question. Nitakwambia kwa nini.
Mbona unasema she won't? I can.
No, she won't. You won't.
In fact, I will.
Haya, evaporate, evaporate then.
I
Elaborate, elaborate.
evaporate.
Evaporate, tuende wapi?
Elaborate then.
Acha nikievaporate.
Tupe reason, tupe reason. Juu mimi najua kwa nini huwezi. Sasa wewe tuambie kwa nini unaweza. You wanted to prove me wrong.
Amekukasirisha mpaka unataka melt evaporate.
Now prove.
Anataka ni evaporate.
Now prove, prove now.
Unitaki.
Sasa prove.
Hapana, I think sasa tena pia watu wame like mmefanya ikae ni kama wasichana hawawezi kuwa genuine anymore.
Hapana, tumesema uelaborate.
Hey, si ndio hivyo, but this is my this is me elaborating.
Wacha kutetea wasichana, ni wewe. Si ulisema unanitaka nipeane example, it is now you elaborate.
Hapana, mmefanya ikae ni kama by the way,
Juu kesho nafikiria nikupeleke kwa mzai.
Hiyo supu ya kibuyu.
Na tukitoka hapo kamutura pale afu chuo foundation.
onyesha ni mutura.
Alafu kuna githufu, kuna hadi Tumara, maini wariongo, kichwa.
Kuna supu hiyo, eh? Supu na kichwa ya mzae.
Hapana, mmefanya ikae ni kama wasichana like hakuna wasichana genuine kabisa. Like you've made You've made ladies seem so materialistic.
But they are, but ni sawa, tuendelea.
They're not, and not all of them. Kila kitu inakuanga na a percentage yenye haiflow with the majority.
Si unaona hata mimi nilikuwa sema 95 5.
Hiyo si 95, hiyo ni kama 80-20.
Okay, 80 20.
In fact, make it 70-30.
80 80 materialistic, 20, 70 materialistic, 30.
Yeah. Lakini of course, unajua kuna ile
Kunao, but wewe huwezi. Malizia tu hapo. By the way, malizia tu hapo, mimi niachane na wewe.
Shida itakuja, shida itakuja. Wewe umeniambia tuende date kwa mzae. By the way, mi naweza kuja, sina shida, lakini kuna Lawrence amekuja amenipick na GLE.
Si ndio sasa nasema.
Sasa wewe utachagua nani hata kama ni wewe mimi?
Si ndio hiyo na prove tu point yangu. Yani men what they afford.
Naweza taka kuenda huko huko kwa mzae. By the way, naweza.
No, again, men haha what they can afford.
Tuseme Waire umempenda. Alafu kuna huyo wa GLE.
Hakuna mtu mjinga kama msichana akiwa in love. Hata akiniambia tuende date tukunywe maji, I will go.
Unajua tuliambiwa kuna vitu
Tuongeze mic ingine.
Sasa
wewe hajuagi. Sasa wewe ushaikuwa in love, tuliambiwa hakuna.
Ni kama inahitaji pointer extra.
Spokesperson ako pale anafaa kuongea. Nikupatishia hii mic waambie.
Kama vile anakuangalia like
Ananichungulia hapa darkness.
ile meme ya continue.
Unaonanga vile watu wanasemanga hakuna mtu mjinga, like hakuna mtu huwezi advice kama msichana ako in love na wale mama wa kanisa. Kwanza msichana akiwa in love,
Mama wa kanisa wamefanya nini, bro? They are just chilling. Wamewekwa kwa mix.
msichana akiwa in love, hata by the way, msichana akikupenda atakufanyia tu kila kitu. Hata ukimwambia muende, msiende date, muende mkae hapo nje ya plot yenu mchill and vibes and inshallah, she will do that.
Okay.
Lakini huwezi ni introduce kwako na GLE alafu unataka tukateseke mbele mbele pia. Pia hiyo ina factor.
So si mna bill.
Si labda ilikuwa ya campaign.
Mi as a person, ukiwin campaign ni hivyo.
GLE tunarudishia mwenyewe. Ilikuwa ya Sukre. Tunapea Sukre GLE yake.
I think they are genuine people. Kuna watu genuine. Kuna watu genuine hata kama si wengi wako. Na sasa msichana akishakupenda hakuna kitu kubwa, hata kama ni muturani, by the way atakuja na atabambika sana, bora amekupenda.
Ah, umeruka point but ni poa. Tulikuwa point ya dating hatujuani, so ni like.
Hakuna kuruka. Si ndo hivyo sasa, si nitakulaikia tu hapo kwa hizo mitura.
So umepatana na Waire, umemlike ni nini, alafu
Mbona mnashinda mkini? Si nyinyi mnipe opinion zenu, mnataka tu kujua zangu.
Sukre ametokea pande ingine na hiyo GLE.
Tumekupea Sukre ukakataa. Sasa deal with wewe, si ndio umechagua mimi.
Sukre ametokea na GLE lakini unapenda Waire.
I'll tell you why she can't.
Alafu
Huh? I'll tell you why she can't. Juu ya tumeaka.
This is his opinion.
Juu ya tumeaka.
His opinion and his opinion alone.
So umesikia 5 years ago aliona dust. So I think amepita pia hiyo kanini ka kwenda kwa mutura.
Ilikuwa example. Ilikuwa example wewe.
Unaona? Sasa ukienda upatane na 20, 23, 23 years old kwenda hadi kitu 18.
Si spokesperson wako aliongea. Alimwaga kiberiti na mafuta akawasha.
Unaona?
I'm coming to you.
Malizaneni, mkimalizana mnishow.
Coming to you.
Unaona? Ni tumiaka tuka experience maybe mambo amepitia, but sahi sasa ukipata msichana ako 23 to kitu 18, wataenda date ya mutura. They are foolish in love. Unaona? But sasa yeye I think amepita. Hata ile bidii amefanya kwa maisha I think amepita kidogo.
Kuna mahali umesema foolish in love.
Oh, so tuna agree. Yeah, just foolish in love.
Hapo na kusupport 100. Nilikuwa I was trying to be nice though.
No, you are not trying to be nice. Ungemalizia tu hapo. Uache kujitetea mingi.
Sikuwa nataka kudiscourage hao watu wa mutura juu sasa watadu.
Wagani?
Si hao wenye wanapelekana date za mutura bado. Sikuwa nataka ni wa discourage.
Usijali, unajua tuko hapa tao tunafikiria kila mtu ako hapa tao. Kuna watu wako ushago, kuna watu wako nini. Those things exist.
Kuna mse ukimtoa mtaani umlete Garden City kwa kanyasi pale vile watu hukaa na mpigwe kale kapicha ka barabara.
Namkuja na Thamos na Masai shuka.
Ai, umemaliza bwana. Umemaliza.
Those things exist, zina exist bro. Ni vile tu sasa juu tuko tao. Hata mimi nikisema zile vitu amepitia na nini na nini, ni juu experience yake ya tao. Juu sidhani alikuwa Gishagi. But kama Gishagi, napata maybe people her age wataenda tu date ya mutura, hakuna shida, na wakae kwa kanyasi, kwa mto,
Ati ya mutura. Hakuna hata mutura, ni hapo tu kwa muftate.
kwa mto. Hata mimi mto nimeenda.
Umeenda date kwa mtu, bro?
Kwa muftate.
Ai, waterfalls, very cool. Sukra najua.
Sukre amejishika.
Anajua kuna mahali tunaendaga na hapo home.
Nikupatie mic. Leo ni chance ya kila mtu kuchoma. Inaonekana umekuja na mafuta, niko na kiberiti.
Wewe mzee, msichome tena wewe, hebu tufanye kweli.
Aya, sawa. Hata tuifungie hapo, sawa. Thank you everyone. This has been episode hizo.
Wacha tu tuseme ni episode.
Hiyo.
Ni mingi sana.
Thank you everyone. See you next time. Na msisahau every single Friday Nightfall Park recording ni from 1 to ile masaa itaenda. Hata mkitaka tukeshe.
Usiku tuko pia, usiku tuko. Feel and good. Feel good.
Feel good Friday.
Feel good Friday. Tuko tunaingia sherehe saa hii. Kuna giza by the way, tunaingia sherehe.
Vile inafaa. So it's been your boy Enzo in the building.
Tuko kwa giza. Super host Eva.
The Music Psycho hapa DJ Wyre.
Na msisahau hapo down subscription. Subscribe, share.
Siogope kucomment.
Na mseme kama mnaenda date za chipo ya mzae na mutura.
Nilikuwa nimesahau chipo lakini hiyo tutanini next time. Yo guys, it's been real.
See ya.
Adios.
Na tunaanza na Nairobi City, Mvita kule Mombasa tuko liti, Kisumu na Bungoma hadi Thika, popote pale tumekamatika. This is Sleekcast number one, hakuna wa kufika tamu kama fun. Wakenya wote najua hapa ndio home, ka vibes ni fresh hakuna dom. Nakuru, Eldoret ya nguvu, Machakos, Naivasha mko wapi huku, tukiwa Garissa hadi Meru Town, shalo zangu zote no one left down.